Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora waje kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota wako biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana kufunguka kumwomba msamaha Mange Kimambi kwa yale ambayo yalitokea kipindi cha nyuma bwana, kwa sababu kwanza alitoa taarifa na story ambayo ilikuwa kidogo watu wengi walikuwa waifahamu kwa nini yeye mwanadada Wema Abraham Sepetu amefikia hatua ya kumwomba msamaha Mange Kimambi kwa yale ambayo amemkosea bwana. Kitu ambacho amefunguka mwanadada Wema Abraham Sepetu ni kwamba katika maisha yake ambayo ameishi mpaka hivi sasa anaheshimu na kuthamini sana mchango wa mwanadada Mange Kimambi, japokuwa kumekuwa na watu wengi sana ambao wanamzungumzia vibaya mwanadada Mange Kimambi kutokana na mambo ambayo anayafanya katika swala zima la kuweza kuzungumza mambo mengi sana juu ya maisha ya watu, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye akifurahia sana matatizo ya watu, lengo na nia ili ajipatie kipato. Kwa hiyo mambo yote hayo ambayo mwanadada Mange Kimambi akiyafanya kwa baadhi ya wasanii wenzie, mwanadada Wema Abraham Sepetu amekuwa ni mtu ambaye kama vile naye pia anayeunga mkono, na hii ni kutokana na kile ambacho amezungumza kusema kwamba maisha yake yote ambayo ameanza mpaka hapa ambapo amefikia anathamini na kuheshimu mchango wa mwanadada Mange Kimambi. Alitoa taarifa na stori fupi ambayo kidogo ilikuwa imewashangaza watu kwa sababu ni stori ya zamani kidogo tokea mwaka 2006, kwa sababu tuliona mwanadada Wema Abraham Sepetu mwaka 2006 aliingia kwenye kinyang'anyiro cha Miss Tanzania na kuweza kushinda, lakini hatukufahamu nani ambaye amepelekea kusababisha mwanadada Wema Abraham Sepetu kuweza kushinda tuzo ile la Miss Tanzania. Unaambiwa kwamba mwanadada Mange Kimambi ndo alikuwa support namba moja ya kumfanya mwanadada Wema Abraham Sepetu ili aweze kuwa Miss Tanzania mwaka 2006, na kiukweli alifanikiwa pakubwa sana mpaka mwanadada Wema Abraham Sepetu kusimama kwenye hicho kitengo cha kuwa Miss Tanzania, na alikuwa Miss Tanzania wa mwaka 2006. Lakini pia mwanadada Wema Abraham Sepetu kiukweli jina lake liliendelea kukua baada ya kuendelea kuwa moja ya waigizaji wakubwa sana, ambapo hata pia hiyo kazi aliifanya mwanadada Mange Kimambi kwenda kumkutanisha na bwana mkubwa Steven Charles Kanumba marehemu hivi sasa, ambapo kiukweli aliweza kumsupport vikubwa sana mwanadada Wema Abraham Sepetu na pia kuendelea kuwa star mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba yeye mwanadada Mange Kimambi ndiyo mtu ambaye alimkutanisha na Diamond Platnumz pia mpaka kuanzisha mahusiano, mpaka kufikia hatua ya kwamba Wema Abraham Sepetu kuendelea kuwa mkubwa zaidi ya watu venye jinsi ambavyo walimsikia kipindi hicho. Kiukweli Wema Abraham Sepetu bana alikuwa superstar sana kipindi cha nyuma, lakini hata hivi sasa ni superstar lakini sio kama zamani. Lakini mwanadada Wema Abraham Sepetu ametusanua chanzo chote ambacho nimekusimulia hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media kwamba tokea ameanza kuwa Miss Tanzania mpaka anakuja kukutana na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kazi yote hii aliifanya mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo kiukweli yeye anaheshimu sana na kusapoti mchango wa mwanadada Mange Kimambi kwa upande wake, na ndio maana anasema kwamba hata sita kuendelea kumsapoti mwanadada Mange Kimambi kwa chochote kile ambacho anakifanya, japokuwa kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada huyo amekuwa ni mtu ambaye anazungumzia vibaya maisha ya watu mpaka kupelekea kuweza kuvujisha baadhi ya mambo ya siri, kuleta ile situation ya kuwadhalilisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure limewashangaza sana baadhi ya watu baada ya kusikia kauli ambayo ameizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kusema kwamba anamsupport mwanadada Mange Kimambi ambaye karibia mastaa wote hapa nchini kwetu Tanzania amekuwa ni watu ambao hawamuungi mkono kwa lolote lile kwa sababu ya mambo ambayo anayafanya kuwadhalilisha wenzie. Lakini mwanadada Wema Abraham Sepetu amesema anamsupport baada ya kuzungumza mambo kama hayo ambayo ameyasema hapo, ambayo yamekuwa kwa mwanadada Mange Kimambi kama mchango mkubwa sana kwa upande wake. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana kusanuka kusema kwamba anamheshimu sana mwanadada Mange Kimambi bwana. Lakini kubwa zaidi ambalo limepelekea au kumfanya mwanadada Wema Abraham Sepetu kumwomba msamaha Mange Kimambi, aliripoti na kueleza kwamba kuna mwaka ambao alikuwa anamsema vibaya mwanadada Mange Kimambi, ambapo aliungana na bwana mkubwa Paul Makonda katika swala zima la kuweza kumclash mwanadada Mange Kimambi, na hii ni kutokana na masuala ya kisiasa ambayo alikuwa anafanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure anamuomba sana msamaha mwanadada Mange Kimambi ili aweze kumsamehe yale ambayo alikuwa amemfanyia kipindi kile katika swala zima la yeye kuungana na bwana mkubwa Paul Makonda ili kumzungumzia vibaya mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo kiukweli baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, aliconclude na kusema kwamba yeye anaendelea kumsupport mwanadada Mange Kimambi, japokuwa kumekuwa kuna watu ambao wanamuona kama vile anafanya mambo maovu katika swala zima la kuweza kuwadhalilisha wenzie, lakini yeye anaamini anaendelea kumsupport siku Zote kutokana na mambo ambayo alimfanyia kipindi cha nyuma bana. Baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bana kwenye mitandao ya kijamii, aliibua hisia kubwa na story na mijadala mbalimbali baada ya kauli kama hiyo, na kusema kwamba kwa nini mwanadada Wema Abraham Sepetu amefikia hatua ya kuzungumza kauli kama hii ambayo kiukweli imeshtua watu wengi sana kutokana na venye jinsi ambavyo yule ambaye amemzungumzia mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anachukiwa sana baadhi ya wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania, na hii ni kutokana na tabia yake ya kuwadhalilisha wenzie kwa mitandao ya kijamii kutokana na yeye kujipatia kipato juu ya issue kama hiyo. Kwa nini Wema Abraham Sepetu amekuwa ni mtu ambaye akimzungumzia mwanadada Mange Kimambi, tena mbaya zaidi kutengeneza mazingira ya yeye kumwambia kwamba anamsupport kwa kila ambacho anakifanya. Kwa hiyo yeye anaungana na mwanadada Mange Kimambi kumsupport kwa haya maovu ambayo anafanya kuwadhalilisha wasanii wenzie. Kwa hiyo wasanii ambao wanadhalilishwa mwanadada Mange Kimambi, yeye anaungana na Mange Kimambi kuendelea kuwadhalilisha wasanii kama hao. Kiukweli watu wamekuwa kama vile hawakupendezwa na kauli ambayo ameizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kwenye mitandao ya kijamii akimsupport mwanadada Mange Kimambi, huku akijua ya kwamba anayoyafanya kwenye mitandao ya kijamii kuwadhalilisha wenzie, na hata yeye pia alishawahi kudhalilishwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuvujisha connection yake akiwa na mwanaume ambaye for sure watu wengi hatukumfahamu. Lakini vile vile juzi juzi tu hapa tuliona kuna connection ambayo pia ilisambazwa akiwa yeye na Whozu, na aliyesambaza hiyo connection ni mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anamsupport mtu ambaye anafanya mambo maovu? Kiukweli kumekuwa na mijadala sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu kufunguka kauli kama hiyo, amekuja kumuibua mwanadada Mange Kimambi na kuzungumza kusema kwamba mimi huyu Wema Abraham Sepetu ndo msanii wa mwisho ambaye nitakayemsamea, kutokuwa na msanii yoyote yule ambaye nitaweza kumsamea hapo Tanzania zaidi ya Wema tu pekee yake, kwa sababu endapo kama nitawasamehe na kutengeneza urafiki na wasanii wengine wengine hapo Tanzania, basi sitaweza kuwaumbua kwa mitandao ya kijamii na wala sitaweza kujipatia kipato kupitia wao. Kwa hiyo nafunga stop kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, sitaweza kumsamehe superstar yoyote mwingine zaidi ya Wema Abraham Sepetu, na wala sitaki urafiki na star yoyote yule hapo nchini kwetu Tanzania, na tena mnikome. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya taarifa ambayo ameizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu, ikionyesha kwamba kama vile anamuomba msamaha mwanadada Mange Kimambi kwa yale ambayo amemfanyia kutokana na yeye kuheshimu sana mchango wa mwanadada Mange Kimambi juu ya yeye kufika pale alipo bwana. Ni story ambayo inaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi bwana amemsamehe mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini amesema kwamba hataweza kuwa na urafiki naye, lakini vile vile hataweza kuwa na urafiki na superstar yoyote yule na msanii yoyote yule hapa nchini kwetu Tanzania, kutokana na kwamba yeye anaishi kupitia hao mastaa. Endapo kama atakuwa na urafiki nao, basi atawaonea aibu au atawaonea huruma kuwazungumzia kwenye app yake. Kwa hiyo yeye ataishi maisha magumu sana. Ni story ambayo inaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi neno ambalo nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media, baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu kumwangukia mwanadada Mange Kimambi bwana kumuomba msamaha juu ya yote ambayo yameendelea kwa upande wake na kutokana na swala la yeye kuungana na bwana mkubwa Paul Makonda ili kumkosoa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo amemuomba msamaha, mambo yaishi ili warudi katika hali ya kawaida bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho amekionyesha mwanadada Wema Abraham Sepetu, unadhani kwamba kitachukuliwaje na mastaa wenzie juu hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye akiwadhalilisha wenzie, ambapo yeye ndio amemuomba msamaha na kusema kwamba atamsupport? Unadhani kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu atasapotiwa kweli na wasanii wenzie hapa nchini kwetu Tanzania? Drop your comment hapo chini. Tukutane next video. I hope you enjoy. Mwanzo tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusema nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.